Ni eneo la mafanikio. Yesu anamwambia Petro, hapa duniani mara ngapi? Kwenye ulimwengu huu mara ngapi? Mara 100 kwenye kila kitu: mavazi, viatu, suti, vitenge, perfume, magari, majumba, anything, kila kitu. Acha kila siku kuvaa nguo kama unaenda msibani. Kila siku unaenda kilioni. Nani amekwambia Wakristo wanakuaga namna hiyo? Bwana afungue hizo fahamu katika jina la Yesu Kristo. Acha. Hivi unajua Yesu? Hivi unajua Mungu? Hivi unafikiri kwa nini Yesu alipigia kura ile vazi? Unafikiri ilikuwa la 500 eh? Walilipigia kura watu, kila mtu anataka lete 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 lete. Ikabidi kura ipigwe sasa, nani aende nalo? Lilikuwa la gali. Na kuna mtu akivaa nguo hapa asema, ah, mimi nivae kiatu ya 200,000. Hivi wewe unajijua wewe ni nani kweli? Yaani wewe kiatu ya 200,000, nani anastahili kuvaa sasa? Muulize mwenzako, nani anastahili kuvaa?
Nani anastahili kuvaa sasa kama sio mimi?
Kama sio wewe nani sasa? Na Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo kama roho yako ifanikiwavyo. Katika mambo yote ni kila eneo, mavazi, kila kitu. Hata kakifriji kakitoka hamna shida. Lakini uweze kufunga. Nani anakuambia ujiweke tu kama mtoto? Yaani unajiweka kama mtoto maskini. Wewe sio, mwambie mwenzako wewe sio maskini bwana. Mwambie nenda saluni bwana. Yaani kuna mtu anasema nikienda saluni nitachezea hela. Ha? Ha? Hivi unajijua ninyi ni wana walie? Mtumishi nikisuka mtumishi si nitakuwa nimepoteza utakatifu. Mwambie mwenzako nenda saluni bwana, acha mambo yako. My friend, ngoja nikwambie. Kwa vile ulivyo tu, watu wanaweza wakaokoka bila wewe kuhubiri. I'm telling you, mimi nakwambia. Kwa vile ulivyo, watu wanaweza wakamwamini Mungu wako bila wewe. Bila kuhubiri, bila kuambia Yesu anaokoa. Lakini appearance yako, vile ulivyo, muonekano wako. Watu wakamwambia Petro, kutembea yako, kuongea yako, hata kimavazi, wewe ni mtoto wake. Wewe ni mwanafunzi.